Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Wegesa Heche ametoa kauli kali kuhusiana na kilichotokea siku ya leo Jumapili tarehe 6 mwezi Julai mwaka wa 2025 maeneo ya Ubungo katika kanisa la KKAM ambalo waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima wamelitumia kufanya ibada huku wakiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi. Polisi walionekana kuwa wametanda katika sehemu kubwa wakiimarisha ulinzi ili kukomesha viashiria vyovyote vya uvunjifu wa sheria, jambo ambalo limemuibua Mheshimiwa John Heche na kutoa kauli. Tutakwenda kusikia kauli hiyo ya John Heche, lakini kwanza hebu tutazame mkanda mzima jinsi hali ilivyokuwa, kisha tutakwenda kusikiliza alichokisema John Wegesa Heche, makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema kufuatia hayo. Siku ya leo tarehe 6 mwezi Julai mwaka wa 2025, jirani na kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki, yani KKAM lililopo Ubungo Kibo, Dar es Salaam, askari wa jeshi la polisi wameonekana kutanda tofauti na siku zingine. Ikumbukwe Jumapili iliyopita waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima Glory of Christ Tanzania Church walisali katika kanisa la KKAM, kisha baada ya ibada walitoka na mabango wakiwa wanaingia barabarani, wakatawanywa na jeshi la polisi kwa kutumia mabomu ya machozi. Kwa Jumapili ya leo jeshi la polisi limeonekana kuweka nguvu zaidi jirani na kanisa hilo, tofauti na lilipo kanisa la Ufufuo na Uzima ilivyokuwa awali. Baadhi ya waumini wa kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki KKAM lililopo eneo la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam leo wameendelea na ibada zao kama kawaida licha ya kuwepo kwa ulinzi mkali wa jeshi la polisi katika maeneo ya jirani na kanisa hilo. Askari wa jeshi la polisi walionekana wakiwa katika maeneo ya kanisa hilo tangu asubuhi, wakihakikisha hali ya usalama inaimarishwa kufuatia taarifa za uwezekano wa vurugu baada ya ibada, kufuatia matamko yaliyotolewa awali kuhusu mikusanyiko isiyo rasmi. Polisi wameongeza ulinzi katika eneo la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam ambako kunapatikana kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki KKAM. Hatua hiyo imechukuliwa kama tahadhari kufuatia taarifa za uwezekano wa mikusanyiko isiyo rasmi baada ya ibada. Tangu asubuhi, askari wa jeshi la polisi wamekuwepo katika maeneo yanayozunguka kanisa hilo wakiwa katika magari ya doria na wengine wakiwa wamesimama pembezoni mwa barabara wakifuatilia kwa karibu mwenendo wa shughuli zote katika eneo hilo. Mmoja wa waumini wa kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki KKAM lililopo eneo la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam ameendelea na ibada kama kawaida licha ya kuwepo kwa ulinzi mkali wa jeshi la polisi katika maeneo ya jirani na kanisa hilo. Naibu Katibu Mkuu wa Makanisa ya Ufufuo na Uzima Askofu Maximilian Machumu Kadutu mwanamapinduzi ameshiriki ibada katika kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki lililopo Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam. Tumeongea na ndugu zetu wa Mbeya mjini, wametueleza tukio zima la kutekwa Mdude Nyagali, na wote mnafahamu hivi karibuni kanisa la Askofu Josephat Gwajima limefungiwa kwa sababu tu ya kukemea matendo haya ya utekaji. Sisi wananchi tunataka serikali itueleze kosa la Gwajima ni lipi na Mdude yuko wapi? Hiyo ni kauli ya katibu wa idara ya haki za binadamu ACT Wazalendo anayejulikana ama anayefahamika kwa jina la Mbarala Maharagande. Lakini pia ibada imemalizika na waumini wa kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki KKAM Ubungo Kibo walianza kutoka baada ya kumaliza ibada kwa utulivu, huku polisi wakiendelea kusimamia usalama bila kuwabugudhi wala kuwazuia waumini hao. Hivi ndivyo ilivyokuwa ama hivyo ndivyo mkanda mzima ulivyokuwa eneo la Ubungo katika kanisa la KKAM, ambapo waumini wa kanisa hilo pamoja na waumini wa Askofu Josephat Gwajima wamejumuika pamoja na kufanya ibada. Sasa basi, moja kwa moja twende kusikiliza kauli hii ya Mheshimiwa John Wegesa Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kufuatia hayo yaliyotokea Ubungo siku ya leo. John Wegesa Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, anasema, namnukuu hapa: Askofu Gwajima amefungiwa kanisa kwa kudai haki ya watu kuishi kwa kupinga mauaji na utekaji. Hakuna kosa mtu kupinga dhambi kanisani. Wengine kwa sababu wako karibu na utawala wanaona hayo hayawahusu, kwamba hayo ni ya Gwajima. Ndiyo maana hata walipokutana na mtawala walikuwa wanamsifia badala ya kumwambia kwamba anakosea. Jana mtu ametumia kanisa kuhamasisha watu kukatwa vichwa, akapigiwa makofi kwamba nchi imefikia sehemu ukipinga dhambi unaambiwa, ukitetea dhambi na uovu unashughulikiwa. Ukweli ni kwamba haki itashinda na dhambi itashindwa. Hayo ndiyo yamekuwa maneno ama hiyo ndio imekuwa kauli ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Wegesa Heche kufuatia haya ambayo yametokea katika siku hii ya leo huko Ubungo jijini Dar es Salaam. Lakini pia itakumbukwa ya kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilitoa onyo kali kwa kundi la watu wanaodaiwa kufanya vurugu mara baada ya ibada katika maeneo ya Kibo Ubungo, likisema halitavumilia vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani vinavyofanyika chini ya mwamvuli wa dini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Julai 5, 2025 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro, kundi hilo linaelezwa kuwa limekuwa likijitokeza kila Jumapili kwa wiki mbili mfululizo mwezi Juni baada ya ibada katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na kuanza kupiga kelele na kujaribu kuingia barabarani kwa nguvu kwa lengo la kuchochea vurugu. Kuna kundi la watu ambao wamekuwa wakitokea kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki KKAM na mabango baada ya ibada, wakati wenzao wakitawanyika kwa amani kuendelea na kazi zingine, wao huanza kupiga kelele na kutaka kuingia barabarani kwa nguvu kwa lengo la kufanya vurugu, amesema ama imesema sehemu ya taarifa hiyo. Jeshi hilo liliweka bayana kuwa halipingi watu kuabudu kwenye maeneo yaliyo rasmi kisheria, lakini pia lina wajibu wa kulinda haki na usalama wa watu wengine kwenye maeneo hayo. Jeshi la polisi linawatahadharisha watu hao na kutoa onyo kali kuwa halitaruhusu kundi hilo kuendelea na mipango ya vurugu na uvunjifu wa amani kama ambavyo wamekuwa wakijaribu kufanya. Wakijaribu tena watajikuta kwenye msuguano mkali wa usimamizi wa sheria, alieleza Kamanda Muliro. Kamanda wa polisi alisema pia kuwa jeshi la polisi litaendelea kushirikiana na mamlaka nyingine za kisheria katika kuhakikisha hali ya usalama inaendelea kuimarika jijini Dar es Salaam na kuwahimiza waumini wote kuendelea na ibada zao kwa amani bila kukiuka sheria. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani, endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.